Yanawezekana alipo Bwana. Oh, yote.
Ni Bwana wa mabwana.
UDOM kwaya endeleeni kujiandaa. Wana UDOM jiandaeni popote mlipo.
Amina, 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 amina. Barikiwe UDOM Choir. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Amina UDOM Choir. Sasa katibu kurudisha katibu aweze kuendelea na itifaki nyingine. Karibu sana.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana,
Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
alipo Bwana, yote jambo gumu mbele zake Bwana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana,
Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana,
alipo Bwana, yote alipo Bwana, yote
yanawezekana,
Nzuri ya kumtukuza Bwana. Haleluya.
Sana.
Ha. Haleluya. Vijana wa Yesu kama hawa jamani. Wamependeza. Wana Yesu ndani yao.
Kabisa.
Shangilia Bwana kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Yes.
Maneno ya Jerusalem Soft. Haya ni maneno ya Jerusalem Soft Music. Kama Mungu hakukunyima Yesu, ni kitu gani tena hawezi kukupatia? Kulikuwa kwa nuru halisi.
Ufufuo kwaya muendelee kuleta vyombo vyenu hapa. Kwanza muziki. Yes.
Alikuja kwao wale walio wake yeye hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Ndio sisi tulioliamini jina lake na kulifuata. Neema ingalipo, njoo utubu Baba, njoo utubu, njoo utubu, njoo utubu Baba. Kwa nini kung'ang'ania dhambi? Kwa nini kung'ang'ania gizani? Njoo utubu leo, neema ingalipo, uwe nuruni. Oh. Ni ajabu watu kupenda giza na kuiacha nuru ya Kristo. Oh, alikuja walio wake
Hapa huu inawezekana ndio wakati wako. Wewe kijana, inawezekana ndio wakati wako. Naomba wachungaji tusogee tuwaombee hawa ndugu. Hawa ni watu wetu. Wachungaji tusogee. Yesu hakukuumbia mateso. Yesu hakukuumbia shida. Hakukuumbia shida mama. Yesu hakukuumbia matatizo. Yesu hakukuumbia mateso. Yesu amekuumbia uishi kwa amani. Hakukuleta duniani kwa bahati mbaya. Ana mpango mzuri na wewe.
Ufanye haraka uanze kuongea ongea na kina Maria uone.
Naomba tuombe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Jina la Yesu Kristo hai.
tulidhihirishwa ili tuvunje kazi za Ibilisi.
Katika jina la Yesu Baba, nakwenda na kila roho ya mateso, na kila roho ya shida, na kila roho ya huzuni ndani yao, ninakataa kwa jina la Yesu, ninaitawanyia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mateso sio kazi yako Bwana. Magonjwa aina zote za maradhi, aina zote za mateso, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakuamuru nakuamuru kile ndani roho ya mateso, roho za magonjwa,
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Ee Jehova, uliyesema unamtoa akashuka nyama, Baba anashuka nyama ya uponyaji katikati ya moyo, ya uponyaji katikati ya moyo. Kwa jina la Yesu, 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 naachilia neema ya uponyaji, naachilia neema ya uzima, kwa ajili ya neema ya imani, kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya
Ndugu zake wakamwambia kwamba wewe, wakamwambia Yusufu akamwambia ndugu zake, jamani, mimi ni mtu mkubwa, Mungu amenipenda sana. Ndugu zake akamwambia haiwezekani, haiwezekani, wewe upendwe na nani? Akasema pendo na Mungu, akasema upendwe. Yusufu akampiga vita, akamuuza. Ndugu zake walimjadili kwenye kikao kwamba hastahili, wakamuuza, wakampeleka Misri. Ameenda Misri, ameteseka, ameenda gerezani huko. Na kule gerezani aliendaje? Kwani kwambia Yusufu sio kwamba alipenda kwenda gerezani, akapelekwa kwenye nyumba ya Potifa, anafanya kazi pale. Mke wa Potifa akasema hili ni handsome limetoka wapi? Hata bwanangu aliko hivi. Ndio maana nakwambia Yusufu alinikaribia karibia, maana yake hata mke wa Potifa alimtamani. Wakati mwingine nahubiri hapa, kuna mtu amejawa na pepo anasema labda nimpate mhubiri, lakini nimependezeshwa na damu ya Yesu. Haleluya! Sijipigii debe, najua tayari Bwana ameniandalia kifaa. Kwa hiyo usianze kupiga mahesabu, Bwana ana wakati wake. Haleluya! Yusufu ametengwa na jamii, ameuzwa, ameenda kwa Potifa, mke wake anamwanzisha mara ngapi, hataki kutenda zinaa. Yaani ingekuwa ndio wewe kijana wa leo, ulipokuwa umepata lile zali la mke wa Potifa kumpata Yusufu, ungesema Bwana ametenda maajabu, ungesema ametenda maajabu. Lakini Potifa akasema dhambi. Akasema hii ni dhambi, siwezi kusema ni maajabu. Akakimbia dhambi. Alipokimbia dhambi akasema nitakuonesha, nenda gerezani. Yule mke wa Potifa akampeleka Yusufu gerezani, lakini Mungu wa ajabu amefika gerezani, wafungwa akasema jamani, pamoja na kwamba sisi nani, lakini huyu bwana mkubwa ana maarifa na hekima, awe kiongozi. Yusufu akawa kiongozi gerezani, amekuwa kiongozi gerezani, lakini bado anafanya mambo makubwa. Mungu anasema sasa, Mungu akasema wakati wa gerezani imetoka, leo ninakutoa. Hebu sikiliza, Yusufu akaja akatenda jambo kubwa juu ya Misri. Mungu akasema kuanzia leo Yusufu utakuwa ni waziri mkuu. Inawezekana ni wewe umekaa kwenye gereza la mateso muda mrefu. Jioni ya leo Yesu anataka akupe heshima. Jioni ya leo Yesu anakurudishia cheo chako. Jioni ya leo Yesu anakupa jina jipya. Jioni ya leo Yesu anataka akutukuze. Jioni ya leo Yesu anataka ajitukuze kupitia wewe. Haleluya! Amen. Sikia. Kuna wakati unakutana na magumu, unatafakari, unasema haya magumu ni mengi, unahesabu hili gumu, hili gumu, hili gumu, lakini kuambia kuna watu walipitia magumu. Alikuwepo mwanamke anaitwa Hana. Hana alipita kwenye mateso analia, lakini Mungu akasema nimesikia kilio chako, akampa mtoto anaitwa Samueli. Wala sio peke yake, bali alikuwepo mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12. Miaka 12 mwanamke anatoka damu. Kama angekuwa na mume, mume angesema nimechoka kusubiri. Lakini Mungu wa ajabu akasema sasa na mimi nakupa heshima. Hebu akipita Yesu muite. Yesu alipopita, yule mwanamke akasikia sauti za Yesu akasema sihitaji Yesu anishike mkono, sihitaji.
Lake alipogusa vazi lake damu ilitoka, mateso yaliisha pale, akapata uponyaji. Inawezekana ni wewe, miaka 12 umeteseka. Yesu yuko leo, Yesu yuko jioni ya leo, Yesu yuko jioni ya leo. Yeye anasema mimi ndio yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu ana nguvu na uwezo wake ni ule ule jana, leo na hata milele. Hebu mwambie jirani yako, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Rudia tena, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Sikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Iko baraka katika kuisikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Iko baraka katika kusikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Jioni ya leo sauti ya Mungu imeona umeteseka katika ndoa yako miaka 10, 12 haujapata mtoto. Wengine wamekubeza kwa maneno ya kuumiza, lakini liko tumaini tena. Yesu anasema usikate tamaa, mimi nipo mume wa wajane, mimi nipo baba wa yatima. Leo amekuja na neno jema, anasema leo muite yeye anaitika. Sikio lako sio zito hata libilia. Haleluya! Anasema niite nami nitaitika. Je, wauliza amenipa neno hili, amenipa swali moja nikuulize leo. Mtu wa Igurusi anauliza Yesu, je, liko neno gumu asiloliweza? Na kuuliza liko neno gumu Yesu asiloliweza? Litaje leo. Jioni ya leo tumemleta Yesu. Yesu tumemleta jioni ya leo. Yesu mzima mzima. Una shida gani Yesu asiyoiweza? Matatizo gani Yesu asiyoyaweza? Jambo gani gumu Yesu asiloliweza? Haleluya! Bado hujanielewa. Liko neno gumu Yesu asiloliweza? Jambo gani Yesu asiloliweza? Tatizo la familia yako Yesu aliwezi? Tatizo la ndoa yako Yesu aliwezi? Biashara yako Yesu haiwezi? Kwa nini umekata tamaa? Leo ni wakati wa kwenda kilindini. Tunamwambia Ibilisi tunakuacha nchi kavu, tunaenda kilindini, tunahamishia vita vyetu majini, ambapo kule Yesu anasema tembeeni juu ya maji. Tunatembea juu ya maji. Oh, haleluya! Haleluya! Watu hawajanielewa hawa. Hebu muulize jirani yako, muulize jirani yako, umekata tamaa? Umekata tamaa? Sikiliza, alikuwepo mtu mmoja katika Biblia alikuwa anaitwa Sara. Sara aliolewa na Ibrahimu. Sara alikuwa ni mke wa Ibrahimu. Aliolewa, amekaa miaka yake yote mpaka mwaka wa 98 hana mtoto, wala dalili hata kumwambia mume wake kwamba nataka ukaninunulie malimao. Mawifi wakamwambia sasa tumechoka, anajaza choo. Katika watu waliosikia maneno ya kuumiza na kuvunjwa moyo, miaka 99 hana mtoto. Hey! Yaani ana miaka hiyo 98 anaishi na mama pale hana mtoto. Sara akasema, mume wangu, mimi tumbo langu hili unaliona haliwezi kubeba mtoto. Huyo hausigelo unayemuonaga hapo akubebe mtoto. Basi hausigelo akambebea mtoto. Lakini Mungu akamwangalia Sara anatia huruma. Mwaka wa 98 akatuma malaika akamwambia, wewe Sara, mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Sara akacheka kicheka kicheko cha baraka, akalia machozi ya furaha. Jioni ya leo Yesu yupo kwa ajili ya kukupa kicheko cha baraka. Jioni ya leo Yesu yupo kwa ajili ya kukupa kicheko cha baraka. Jioni ya leo Yesu yupo kwa ajili ya kukupa machozi ya furaha. Haleluya! Haleluya! Inawezekana ni wewe. Inawezekana ni wewe. Wakati mwingine umekaa ndani ya familia yako, unatamani kama litolewe tangazo la kusema kwamba kuanzia leo mahusiano yenu yameisha, unaruhusiwa kuchagua mke yeyote. Yaani unatamani litokee hilo tangazo, lakini haliji, maanake umechoka na huyo mke wako. Yaani unamuona kama mle ndani uko na sifa. Yaani umechoka. Unapoona unatamani, ngoja ninywe pombe. Kumbe ulevi wako ulionao ni kwa sababu ya mke wako. Ulevi wako ulionao sio kwa sababu umependa. Umpendi mke wako, unatamani labda nikinywa pombe nitamuona mzuri mzuri. Watu wanakuambia ili uone mzuri tafuta michepuko miwili mitatu, umetafuta. Lakini jioni leo nakwambia yuko Yesu anayejua kutengeneza ndoa. Yuko Yesu anayejua kupendezesha mke. Utampenda kweli kweli, utawapenda watoto wako kweli kweli. Haleluya! Yesu Amesema Bwana asipolinda mji yao ulindaye afanya kazi bure. Mimi nalindwa na Yesu Bwana. Nimejipa ruhusa mwenyewe, najua kule nitakutana na kesi, lakini Bwana ataijibia mwenyewe. Wewe hujui tu. Mungu anasema huyu ana kazi gani huyu? Usifikiri kwamba nimekuja tu ni choka mbaya. Choka mbaya tu kwa sababu niko madhabahuni, lakini Bwana amenipendezesha, amenipa heshima. Usione walio kwamba sio choka mbaya. Hakuna choka mbaya wewe. Mungu akubariki wewe unayefuta kiatu. Aendelee kukupa neema nyingi. Haleluya. Wewe hata kiatu chako hakijawahi kufutwa na mtu alafu unamkataa Yesu. Hebu fumba macho yako pale ulipo sasa. Funika macho yako sasa. Leo nataka nifanye mambo makuu. Mawili. Ukiwa fumba macho yako, labda niseme hivi. Fumba macho yako. Alafu tafakari maisha yako. Angalia ugumu unaopata pale nyumbani. Ugumu unaopata wa maisha. Jinsi ulivyokata tamaa. Yaani umeteseka. Usikilize maandiko ya kinyonge, au mahubiri ya kinyonge wanasema siku hizi wanahubiri tu mafanikio. Sio mafanikio. Yesu hakutuleta duniani tuteseke. Unafikiri sisi tuliumbwa kwa ajili ya kuteseka? Wanadamu waliumbwa, waliwekwa kwenye bustani ya Edeni, ilikuwa na kila kitu. Kazi yake ni moja tu Mungu alimpa, mkazaliane huko mkaongezeke. Walipotenda dhambi Mungu akawatoa pale. Ndio shughuli ikaanzia pale, ugumu wa maisha ulianzia pale baada ya dhambi. Dhambi imeleta ugumu wa maisha. Ugumu ulionao ulianzia kwenye bustani ya Edeni baada ya kutenda dhambi. Lakini Yesu leo anataka kuirudisha Edeni katika familia yako, katika maisha yako. Yesu leo ameona unyonge wako, umesemewa vibaya, ndugu zako wamekuchoka, wakati mwingine hakuna anayekupenda, unamtamani mtu mmoja akutie moyo, hapatikani. Yesu yupo kukutia moyo wewe. Kama unamtaka Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila kumwogopa mtu, nyosha mkono juu. Kama unamtaka Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono juu. Alafu sogea hapa, naomba kipaumbele kabisa. Hapa naomba kwa nyinyi na nyinyi. Wanataka kumpa kuona Bwana Yesu awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sogea hapa. Wasaidieni wasogee hapa. Ambao wanataka Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila kuogopa. Yesu awasaidie awe kiongozi wa maisha yao. Bila haijalishi. Unasema mimi nataka Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sogea hapa. Bila kuogopa mtu. Haya maisha ni ya kwako. Wewe ndio unajua ugumu wa maisha yako. Nashukuru kwa ajili ya hawa bibi. Inawezekana ndio sawa na yule pale aliyokuwa pale msalabani. Yule mtu mmoja akamwambia sisi tunastahili mateso haya. Lisali moja la mwisho. Asante kwa ajili ya wewe binti. Wakati mwingine ni heri kusalimisha usichana wako kwa Mungu. Shetani anautamani usichana wako usiku na mchana, anakesha. Juzi nimeingia kwenye mitandao ya kijamii, nikawa naangalia, nikakuta watu wanashabikia binti mmoja ambaye mpenzi wake. Juzi nilizungumza, sio mpenzi wake, yule ni mzinzi mwenyewe. Nikasema ukisema mapenzi ni kuipamba dhambi ya uzinzi. Sema uzinzi, useme unafanya mapenzi. Hakuna anayefanya mapenzi, unafanya uzinzi na uasherati. Watu wanashabikia dhambi, wanaitana mabaharia. Mwana wa Mungu usijiite baharia. Baharia wewe. Wanajiita baharia. Yaani baharia ni mtu anaweza akazamia akafanya uhalifu. Sasa ni jina linaonekana zuri, lakini si jina la kipepo. Umemwita rafiki yako, umemsave kwenye simu baharia. Ukinisave mimi baharia, jina litafutika kwa jina la Yesu. Sasa niombe watumishi wa Mungu pale, mchungaji mmoja ongozi wa sana toba. Usiondoke baada ya hao watu kuombea. Naomba mchungaji mmoja aje. Baada ya watu kuombea, tuna maombi ya pamoja. Usitoroke. Tuna maombi ya pamoja. Baba Mike hii hapa.
Ninaomba kwa ajili ya huyu binti ambaye ameamua kumpa Yesu maisha yake. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na Nina Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaziungama dhambi zangu na kuzitubu zote, kwa kumaanisha kuziacha.
Ninaziungama dhambi zangu na kuzitubu zote, kumaanisha kuziacha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaomba unisamehe.
Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakiri leo kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
Ninakiri leo kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa leo ninaamini katika moyo wangu kuwa wewe ni Mwokozi.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa leo ninaamini katika moyo kuwa wewe
Ninaomba unisaidie maisha
ninaomba unisaidie maisha yangu katika jina.
ya Yesu. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya binti huyu ambaye amekubali kuyatoa maisha yake na kukabidhi wewe ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Ninamkabidhi katika mikono yako sasa, ukamsimamishe katika imani, ukamlinde na kumtunza, ukampe neema na uzima katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakuamuru pepo, nguvu za giza,
Tunavunja, tunaharibu nguvu za kipepo,